Kwa hivyo wale wanasukuma maneno ya kujaribu kuwagawanya Wakenya, tunawaambia wawachane na hiyo siasa. Ni siasa duni na ni siasa ya bure. Tunataka kuungana sisi wote kama Wakenya, na kama kuna watu wanatafuta mashindano, wangojee mashindano 2022 mwaka ujao, tutashindana na wao, wajipange, kwa sababu wao wanasema wanajipanga na makabila, sisi tunasema tunajipanga na mahasla. Mahasla muko? Huyo wote ni Hustler Nation. Kuna watu huko Nairobi wanasema ati watapanga vile watakuja kutulazimisha vile tutapiga kura. Mimi nawauliza, nyinyi ni watu wa kupangwa ama mumejipanga? Nyinyi mshajipanga? Mumejipanga na Hustler Nation?
Tulikuja hapa kabla ya uchaguzi wa 2013 na tukakuja hapa kwa kutawazwa kwa Catherine kama askofu. Na sisi siku hiyo tulikuwa tunaomba hiyo kazi ingine ya kuendesha mambo ya hapa. Na siku hiyo Catherine, wakati tulikuja hapa mkatuombea, na Uhuru Kenyatta akaenda akakuwa rais. Mimi nimepata bahati tena nimekuja hapa leo wakati huyu bishop anatawazwa kama vile Catherine alikuwa anatawazwa. Sasa simeona maneno sasa inaendelea tu namna hiyo, alafu itakuwa hivyo. Tunaamini Mungu itakuwa hivyo. Na niwashukuru kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tukiunda serikali tutaunda serikali ya Kuga na Godhithia. Na hiyo Godhithia hata Biblia inasema imani isiyo na Godhithia imekufa.